Kaunti ya Baringo imekuwa ikigonga vyombo vya habari kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayohusishwa na wizi wa mifugo baina ya jamii za wafugaji. Mashambulizi ya Ijumaa na Jumamosi yakipelekea vifo vya watu watano. Watu wanne walipoteza maisha yao baada ya majambazi hao kuvamia mwendeshaji pikipiki na baadaye kumuua mtu mmoja mwingine kwenye shambulizi lingine tofauti mapema Jumamosi. Hali ya taharuki imeendelea kushuhudiwa ikizua maswali iwapo watahiniwa mtihani wa darasa la nane wataweza kuufanya mtihani wao kwa amani, ikizingatiwa kuwa shule kadhaa zimefungwa na kufanya makazi ya muda kwa familia zilizotoroka makwao kufuatia ukosefu wa usalama. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Baringo amedokeza kuwa maafisa wa usalama wamepelekwa maeneo ya Mchongoi na Chepturo ili kuimarisha usalama.
Jana kulikuwa na wahalifu criminals ambazo walikuja area hiyo ya Sing'oni na kuvamia wananchi, na walikuwa wanapiga watu kiholela. Hiyo wale walikuwa wanatembea kwa barabara, hasa wale motorists, na they were just shooting aimlessly tu. Kwa hivyo lengo lao kubwa ni kuleta hali ya hofu na taharuki wakati huu, kwa sababu pahali ya Kasiela sio mara ya kwanza imevamiwa. Hii ni mara kama tatu hata kwa mwaka huu. Kwa hivyo ni jambo ambao inahuzunisha, lakini vile nilisema tunaimarisha doria pale na kuongeza hata wale wa Mchongoi, kwa sababu upande ya Lamaiwe tuliongeza platuni mbili ya GSU na wanafanya kazi nzuri sana.
Shambulizi hili linajia siku mbili tu baada ya kamishna wa bonde la Ufa Mohamed Maalim kuandaa mkutano wa amani eneo la Loruk kwenye mpaka wa Tiaty, kaunti ya Baringo.
Ile mnatarajia labda kuona ni nguvu ya serikali. Serikali huwa inapeana nafasi, we give dialogue a chance, lakini huwa inafika mahali basi hautaweza kushindana na serikali.
Faith Ndeto, Undugu TV.